Bana, tupo na Akilimali Makame Chem Jeala Chem Junior. Young Africans wanaanza safari yao ya kulipa kisasi kama ambavyo wanakwambia, kisasi ni haki. Mtu amekula chuma mbili kutoka kule nchini Nigeria, Uyo State pale katika uwanja wa Rivers United kando kidogo ya mji wa Lagos. Bana Makame, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bana, mpaka sauti imeondoka.
Yes, kushangilia. Nimeshangilia sana ndio maana sauti yangu imekauka.
Ushalipa goli mbili.
Ya, tumelipa kisasi, tumemalizana na Rivers. Lakini sisi kama sisi wananchi tunataka kuweka mkopo kwa Rivers. Tunawasubiri uwanja wa Benjamin Mkapa ili tuje tuwaonyeshe kama Yanga tumebadilika. Leo ilikuwa ni salamu tu kuwapa taarifa kama Yanga mlioifunga kipindi kile tulikuwa na njaa. Sio Yanga hii ya sasa hivi. Yanga hii imemfunga bingwa mara 5 Afrika. Watu hawakutaka kuheshimu. Kumbuka katika ule uwanja bingwa mtetezi wa Afrika alifungwa goli 2 na Rivers United kwenye hatua ya mtoano klabu bingwa. Sisi tumeenda katika ule uwanja tumeweza kumfunga magoli 2-0. Bado Watanzania wengi ambao wabishi kuelewa hawatuheshimu. Hawa watu watatukaba mpaka siku ya fainali, watazidi kutubishia. Lakini ukweli ni kwamba sisi Yanga tuna timu nzuri kuliko timu yoyote Tanzania. Tulipoteza dabi kwa mahesabu, hatukupoteza dabi kwa kuzidiwa. Kwa hiyo kuwaachia washinde dabi haimaanishi kama wametushinda. Yaani hata kama leo tukacheza michezo 5 mfululizo, Simba hawezi kumfunga Yanga. Maana yetu ya kupoteza dabi ndio hii tulioifanya leo. Yes, ndio hii tulioifanya leo. Tumeenda kushinda goli zenye thamani kubwa kabisa ugenini, sehemu ambayo tuna kumbukumbu ya kufungwa. Tulipoteza mchezo pale Nigeria. Leo tumekwenda kulipa kisasi. Tulitolewa kwa jumla ya magoli 2 na Rivers, na leo tumekwenda kuwafunga magoli 2. Bado mechi ya home, mechi ambayo mashabiki tutajaa, mechi ambayo mashabiki tutakuwa wengi, mechi ambayo mashabiki tutakwenda kuandika historia ya timu na mashabiki kiujumla. Sisi tutakwenda kuvuka tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tumefurahi sana leo tumeweza kushinda game. Tumeshangilia sana na sauti ndio zimetukauka kabisa.
Na hiki ndicho ambacho mmekitegemea mashabiki wa Yanga, kwa sababu kabla ya mechi inaonekana jezi za Yanga zilikuwa sio nyingi kihivyo mitaani.
Jezi za Yanga zilikuwa nyingi. Kwa wale watu ambao walikuwa hawavai jezi, ni kwamba walikuwa hawajui maana ya Yanga kufungwa na Simba. Kwa sababu Simba kutufunga ni kwamba tulipoteza pointi 3. Katika gap la pointi 8 tumedondosha alama 3. Kwa hiyo tuna uongozi wa pointi 5 kwenye ligi. Tumebakiwa na michezo 4 ya ligi. Ni wazi tunaweza kujitetea tukarudisha pointi zetu kwenye hii michezo ya ligi. Lakini ukianza vibaya michuano hatua ya robo finali ugenini ukafungwa magoli 2 au 3, ni wazi safari yako inakuwa imefika. Robo finali haipatikani kirahisi. Yanga tumepitia njia ngumu sana. Mpaka kuna kipindi tuwe kugombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya kuitafuta robo finali. Kwa hiyo ni sio kitu cha kuja tu. Ni ngumu sana robo finali kuipata. Kwa hiyo ni lazima tuiheshimu. Thamani ya pointi 3 haiwezi kulingana na thamani ya magoli 2 tulioipata Nigeria. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi na wachezaji, wanazidi kutuheshimisha kila baada siku baada ya siku. Na sisi tunawashukuru kama mashabiki, hatutoangusha kwenye mchezo wa Jumapili wa marejeano dhidi ya Rivers. Tutajaa kwa Mkapa na tunaamini tutafanya vizuri.
Wakubwa wameanzia ugenini kama ambavyo ulisema, wakubwa wote wameanzia ugenini, wadogo wameanzia nyumbani. Young Africans mnarejea nyumbani mkiwa mguu mmoja tayari umeshanusa kwenda hatua ya nusu finali. Nini ambacho unaweza kumwambia pia mtani, maana naye anakwenda kumalizia ugenini ambako kule kunaonekana ni kugumu zaidi ya hapa ambapo jana aliweza kupata matokeo ya goli 1?
Kwanza mtani hawezi kucheza away. Hicho ndo kitu ambacho kinakuwa ni kigumu upande wake. Simba wamejitahidi, Simba wanapambana, lakini tatizo la Simba kwa away. Mara zote Simba alizoingia robo finali, mechi za hapa home matokeo mabaya amewahi kusale na TP Mazembe. Lakini mara zote amekuwa akipata matokeo, mara zote amekuwa akipata matokeo. Shida ya Simba huwa anatolewa kwa idadi ya magoli ya ugenini. Simba akiwa away anacheza vibaya. Simba akiwa away ni mbovu.
Simba akiwa away anaruhusu sana mabao mengi. Alimfunga Kaizer Chiefs hapa magoli 3 nyumbani kwake. Alimfunga hapa goli 1 Orlando Pirates. Alitoka suluhu na Mazembe. Simba alivyokwenda South Africa, alianzia South, alipigwa goli 4. Akaja hapa akashinda 3, akatolewa kwa goli 1. Simba alishinda goli 1 hapa, akaenda kufungwa goli 1 ugenini dhidi ya Orlando. Sisi hatutaki rekodi ya Simba kwa sababu Simba amekuwa mara zote akiishia robo. Na tuliahidi kama sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kwenda nusu finali kutokea michuano hii imeitwa CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Sisi tunataka kuwa timu ya kwanza kufika hatua ya nusu, lakini pia sisi tunataka kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika, Afrika Mashariki. Na tunaweza kufanya hivyo, uwezo tunao. Kwanza safari ndo imeanza, gari ndo limewaka. Yanga ikifikaga hizi hatua huwa haiachi kitu. Na mwaka huu tunasema tutaonyesha ukubwa wetu. Tutaonyesha ni kwa nini tulisajili wachezaji wenye uzoefu. Ni kwa nini tulimsajili bingwa mtetezi tunaye kwenye kikosi Tuisila Kisinda. Wataelewa maana kwa nini tuliwasajili wachezaji ambao wamefika finali.
Kwa hiyo Tuisila alikuwa na plan maalum.
Tuisila ni msoma ramani pale Yanga. Yeye ndo anashika ramani. Hatua robo finali tuanze vipi? Tumeanza leo Nigeria. Hatua ya nusu finali tufanyaje? Yeye anajua. Hatua ya finali tufanyaje mpaka kulichukua, kwa sababu yule ni bingwa mtetezi.
Anajua lilipo.
Kwa hiyo tunasema tunajivunia kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa.
Na mwanzo kama hamkumuelewa mashabiki wa Yanga kocha Nabi kwa kikosi ambacho amekipanga, ilikuwa kama mna pressure hivi kuelekea mchezo huo.
Kila mtu ana maoni yake, lakini mwisho wa siku mkuu ni yule yule Nasri Nabi ambaye alipanga kikosi kile. Yeye ndo mwenye maamuzi, japokuwa kuna watu wanataka kushangaa kidogo. Hata mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu ilikuwa ni 3-5-2. Sijawahi kuona kikosi kama kile kikiwa kimepangwa, lakini nilikuwa nasubiri nione maana ya kile kikosi.
Mabeki wote wa Yanga walianza.
Lakini ndio, lakini kipindi cha pili akafanya sabu ambayo wengi tena tukashangaa, akajilipua kweli, imezaa matunda, tumepata mabao mawili. Tunamwachia Nabi kila kitu. Benchi la ufundi tunaliheshimu mpaka hapa lilipofika, limetuheshimisha. Tumelipa visasi kwa wabaya wetu wote, lakini kuna watu wako mbele pia tunahitaji kulipa kisasi. Tuna Pyramids, tunatamani kweli kweli kulipa kisasi, lakini tuna USM Aija pia japokuwa yule alitufunga kwake, hapa na sisi tulimfunga, sio sana kama Pyramids. Tunamtaka Pyramids.
Huenda akawa haimbwi sana siku hii ya leo, lakini nadhani mimi kwangu ni mmoja wa wachezaji ambao kwa asilimia 99 amechangia Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli mawili. Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni, unasemaje?
Kwanza mimi namwamini sana Bakari. Nilikuwa naumia sana kipindi ambacho alikuwa hafanyi vizuri. Sikuwa nadhani kama anaweza karejea tena kwenye hali kama hii. Lakini tumepata kocha ambaye ni mlezi, tumepata kocha ambaye ni mzazi. Kwa mtoto wake anapokuwa hayuko sawa, mzazi anajua. Na amrudishe vipi mtoto wake paka awe sawa, mzazi anajua. Kazi kubwa sana imefanyika na benchi la ufundi kumrejesha Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye hali yake ya kawaida. Na sasa amevuka kwenye ile hali yake ya moto. Ameingia kwenye moto mkubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia game ya leo yeye amehusika katika magoli yote mawili. Ameassist goli la kwanza, lakini ameassist goli gumu la pili. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa aina gani, ana faida nyingi, anazuia, amepata clean sheet, lakini pia ameisababishia timu yake ipate matokeo. Huu ni mchezaji mwenye thamani kubwa, lakini pia ni mchezaji mwenye tegemezi kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo man of the match leo kwa Yanga mimi naona ni wachezaji wote wamecheza kwa ushirikiano mkubwa. Benchi la ufundi Nabi na Kaze na wenzie wanafanya kazi nzuri sana. Yaani kiukweli nimefurahi sana leo baada ya kuona tumelipa kisasi kwa mbaya wetu ambaye ni Rivers United ambaye kutufanyia unyama.
Fiston Kalala Mayele ana magoli 5, yupo katika kinyang'anyiro cha kuwania mfungaji bora wa michuano. Unazungumziaje hapo?
Ni kweli kabisa Fiston ana magoli 5, yeye ndio kinara wa ufungaji wa mabao mpaka sasa. Tunamwombea aendelee kufunga na mchezo unaofuata afunge ili tuchukue kiatu kikubwa kabisa cha heshima ambacho hakijawahi kuchukuliwa nchini Tanzania Kutoka kwenye michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uwezo wa Fiston Kalala Mayele anaweza kuchukua kile kiatu, na nguvu anayo, uwezo anao, na ushirikiano na wenzie ni mkubwa, anaweza akakichukua. Tutafurahi sana kama akitupa tena hiyo heshima ambayo tunaitaka kama Watanzania, lakini tunaitaka kama Afrika Mashariki. Tunataka kupata heshima hiyo ambayo tuko tunaikosa.
Makame, shukrani sana.
Hapo hapo.